Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Happy Valentine Day. I hope utaenjoy siku yako na itaenda fresh. Ila kwa wale ambao ni masingo, sijui itaishaje, sijui ndo tutakaa tu tunaangalia movie au inakuwaje bana. Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Kumbuka hapa ndo yale nakupa yale story ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media zetu. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Leo najua uko kwenye ma Snapchat, kwenye ma Twitter kitakuwa kimenuka kwa sababu kila mtu atakuwa na show love na bebe wake. Kama uko single sasa. Asante sana kwa Coca-Cola, si kama tiki wala sishikiki. Nikiwa tu na kinywaji cha Coca-Cola unasisimka, ukiwa tu na ile chupa yako ya Coca-Cola, alafu siku yako pia inaweza kwenda kuwa poa. Bila kuwasahau, asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama unavyoona hapa ni muonekano wangu fulani hivi mpya. More hair baby, more makeup, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwao. Bwana, wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Naamini leo ni siku ya Valentine Day. Sawa, inawezekana kwa namna moja au nyingine unataka kutoka na bebe yako, lakini unatafuta sehemu ambayo utaenda kupiga makeup yako, upendeze, ukashave ndevu zako. Bana, fika pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Alright, it's Valentine Day. Mapenzi kwetu ni bumper to bumper. Kila kitu ni bumper to bumper. Bana, bana, ngoja nikupe yale story ambayo yametrend kibongo bongo hivi leo bwana. Story yetu ya kwanza, tunaye mwanadada wa Stara ambaye amemchana mpenzi wake Bond, akamwambia kwamba asipojirekebisha atamuacha. Yani
Nasema kweli, yani ikitokea yale madudu madudu yale, nikitoka ndo nimetoka.
pia niko na mtu mzima studio,
Kwamba lazima tutazame huyu mtu anafanana na status hii.
lakini mtu mwingine ambaye niko naye ni director wa video nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Tony Blaze.
Tony bana, nisaidie hiki hapa tufanye kazi.
Time ya KKM kutoka katika mitandao. Kama nilivyokuambia leo kwenye mitandao yetu lazima kutakuwa kumetrend kinoma. Kama unavyojua mapenzi ni bumper to bumper, na leo ni siku ya wapendanao. So kuna wale watu ambao lazima watakuwa ni masingo, hawana watu. Sasa bana, leo ninakuletea video ambayo unamwona mchizi ya, leo kama Valentine Day, yeye yuko single, ni mwanaume alafu yuko single. Sasa hebu angalia vitu ambavyo amevifanya jamani.
You are smart. You are loyal. I love you very much.
I love myself. The world is a ghetto, big guns and picket signs. I love myself. But it can do what it want whenever it wants.
Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Mapenzi ni bumper to bumper. Na leo bado kwenye ENewz Show Back tuko na mtu mzima Sean Paul. Bana, leo tunaangalia biography yake. So leo check naye kwenye ENewz Show Back.
If something's going on, girl, you'd already know. We can't even say two words without a fight anymore. How did we get here? Baby, I gotta know.
Hii ni ENewz Short Back. Februari 14 mwaka 2014, Sean Paul alitoa zawadi ya albamu yake Full Frequency kama zawadi kwa wapendanao waliohudhuria katika show yake ya huko Los Angeles. Full Frequency inatajwa kama moja kati ya albamu bora zaidi za reggae huko Jamaica na Amerika ya Kusini kwa ujumla kwa mwaka 2014. Albamu hii ilifanya vizuri kwa hit song kama Want Them All, Turn It Up na wimbo kwanza kuachiwa katika albamu hii ni Other Side of Love.
Baby, you don't have to keep looking through my phone if something's going on. Girl, you'd already know. We can't even say two words without a fight anymore.
Sean Paul ni mwanamuziki, DJ na mwigizaji tokea Jamaica. Alianza kufanya muziki mwaka 1996 akiwa na miaka 23 akiimba katika matamasha ya mitaani. Na kutokana na kipaji chake kuwa kikubwa sana, Sean Paul hakuchelewa kupata umaarufu wa kimataifa. Kabla ya kuingia katika muziki, Sean Paul aliwahi kufanya kazi ya upishi, pia kama tela wa bank, na amewahi kuwa mwanamichezo mashuhuri akiwa mwogeleaji hodari. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
The other side of love. How did we get here?
Right, kila kitu ni bumper to bumper na mastori yetu ya leo pia ni bumper to bumper. E bana, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV na anayetufungulia story yetu ya kwanza leo ni mwanadada kutoka kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Wastara. E bana, Wastara amekuwa akiposti picha katika mitandao ya kijamii especially Instagram, akiwa unakuta sometimes akiwa analia, yani kaposti picha akiwa analia na kudai kwamba mpaka sasa hivi hajaona mtu ambaye anaweza akaziba pengo la aliyekuwa mpenzi wake Sajuk. La kama tunavyojua sasa hivi sio kama hayuko kwenye mahusiano, hapana, yuko katika mahusiano na msanii mwenzake ambaye anakwenda kwa jina la Bond, na inavyosemekana kwamba eti zilizopo chini ya carpet, eti kwamba Bond ni mtu wa toto sana. Ndio maana Bond alisemaga kwamba anaacha uhuni ili tu Wastara asimwage, lakini leo Wastara amezungumza kwenye ENewz na kusema kwamba e bwana, Bondi akizingua mimi namuacha, yani asipojirekebisha mimi namuacha, alafu maisha yataendelea.
Niseme tu kweli kwamba kwa Sajuki sidhani wala sitegemei yani kama kuna mtu anaweza akarecover nafasi yake, kwa sababu mwanzo wa mahusiano yetu mpaka kifo chake, yani alikuwa anajaribu sana kufanya kile ambacho ninachopenda na kuzuia visitokee vyote vile ambavyo mimi sivihitaji. Kwa hiyo yani alikuwa anaenda sana na mimi ninavyotaka, na ndio maana maisha yetu yakawa yako kwenye mstari, tofauti na mtu mwingine yote ambaye amekuja kwenye maisha yangu. Yani anafanya kile ambacho anajisikia yeye bila kujali kwamba nikifanya hichi kinaweza kikamkwaza mwenzangu, kinaweza kikamuumiza mwenzangu. Kwa hiyo niseme ile kitu kujali sijaipata yani vizuri, sawa.
Tunamzungumzia Bondi hapa.
Nazungumzia Bond Ben Sinani ambaye ndo yupo sasa hivi na alikuwepo tuka separate baadaye, baada ya kuachana na mheshimiwa akaja ku apologize, tukarudi tena tukaangalia maisha mengine, na mpaka sasa hivi tuko pamoja, maisha yanaendelea, na asilimia kubwa ya mambo yake yale ya mwanzo ameacha, lakini simchukulii kwa sababu yeye ni binadamu. Pia kuna ile kitu tunasema ujana, naelewa, anaweza akaja akajisahau, akaja kuingiza ujana wake na akasahau kwamba Wastara mimi alikuja aliniacha kwa sababu ya mambo yangu, na akaenda hadi kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa sasa hivi ili niweze kuwa nao natakuwa vitu fulani niviepushe sana katika nyumba yangu au katika mahusiano yangu. Ina maana yeye akisharudia anajua, yani yeye mwenyewe anakuwa amejipa talaka tunasema.
Watu wanasema umemshika masikio Bondi.
No, sijamshika masikio. Nafikiri kama ningemshika masikio ingelikuwa toka mwanzo ungeona yani. Pale pale mwanzo nisingemporonyoka. Lakini kwa sababu sikumshika masikio, yeye alinishika masikio na alijua kabisa masikio yangu hawezi kuyaachia. Lakini kwa bahati mbaya mimi sio hivyo. Yaani ninaweza kuvumilia, lakini dakika moja tunaweza kukuacha.
Na mara kadhaa umekuwa ukimtuliza pia Bondi.
Of course niseme tu kwamba nimembadilisha 80% ya maisha yake. Yaani ule mfumo ambao nilomkuta nao, ujana mwingi, anasa nyingi, vitu ambavyo vibaya vibaya, yani haviwezi kusimamisha maisha yake. Nimejaribu sana kuvicontrol, kuviondoa kwenye maisha yake ili aweze kusimama na ajue kwamba pesa ni nini, maisha ni nini, mapenzi ni nini.
Tunamtuliza.
So tunamtuliza, yani kuna kutuliza na kuna kuacha na kuna kuachwa.
Tunamwacha.
Sasa hivi tena ikitokea hiyo ndo basi imetoka hiyo, sirudi tena nyuma.
Anakuangalia bwana.
Na niangalie kwa nasema uongo. Nasema kweli, yani ikitokea yale madudu madudu yale nikitoka ndo nimetoka. Tena inawezekana na nchi nikahama kabisa. Mpaka sasa nina movie tatu, moja inatoka na nyingine ziko ndani. Kwa hiyo nategemea mpaka mwezi wa 12 Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na hela zikiwepo zisipige chenga zisikimbie, basi naweza nikafanya kama project 5 hivi zitakuwa zimenitosha.
Okay.
Bwana, leo tuko na Stereo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Wiki chache zilizopita hapo tulikuwa na Nikki Mbishi hapa hapa ndani ya ENewz na alienda kufunguka kusema kwamba Nikki wa Pili hahitajiki au hatakiwi kusema kwamba yeye ni msemaji wa wasanii, bali ni msemaji wa kikundi kidogo cha wasanii. Kwa nini alisema hayo? Nikki Mbishi alitiririka hapa hapa, lakini leo design kama Stereo ameamua kumchana Nikki Mbishi na kumuuliza kwa nini yeye hataki Nikki wa Pili aseme kwamba ni msemaji wa wasanii. So leo kama kawaida tuko na Stereo ndani ya ENewz. Hebu msikilize akiwa anasema hili bana, mimi naona kama ni bifu kubwa. Eh bana, tuko na Stereo huyo hapo.
That's Nikki Mbishi. Uzuri wake umesema ni Nikki Mbishi alisema hivi. So huyo ni Nikki Mbishi. Lakini Stereo ndo amesema vile alivyosema.
Amesemaje?
Mimi nimesema nilichokisema kwamba kwangu mimi, sawa, siwezi, narudia tena ule ule mfano. Sema President Dr. Magufuli anasema Anataka kuongea na wasanii wa muziki, say wa rap. Siwezi hata kama mimi ndo na recommend mtu wa kwenda kuzungumza, siwezi kumrecommend muhuni tu kwamba uje tu labda una bonge la buti nini, unapiga katakei nini, mahereni, bonge la mkofia, ueleweki. No, lazima tuangalie mtu ambaye ana maadili kweli, presentable. Kuna factors nyingi sana za kuconsider. So kila mtu anaona anavyoona, kwa sababu ndio maana mimi unanikuta hivi. Kuna mtu mwingine hayuko hivi na hajawahi hata kuchomekea maishani mwake, then anaona is well and good.
Ni sahihi sasa Nikki kuwa msemaji wa wasanii?
Nikiwa pili, why not? Ana deserve tu kama yuko hivyo amepewa na naona ni sawa. Hata kuna watu wengine pia wanaostahili wapo pia. Hata ukisema unataka kumpa Professor Jay aongee, sawa, nani atakataa? Sijui, labda kuna sababu zingine. Unajua kila mtu anazungumza na sababu nyuma. Nadhani labda alivyozungumza yeye hivyo, labda angeulizwa kwa nini. Labda ana sababu zake, hakutendewa haki, labda nadhani Nikki Mbishi ilibidi aulizwe kwamba kwa nini mzee unasema hivi. Lakini mimi nasema hivyo kwa sababu ambayo tayari nimeainisha kwamba lazima tutazame huyu mtu anafanana na status hii. Kuna tofauti, tukichomekea wengine tunaonekana, na watu wengine wakichomekea wataonekana huyu mtu smart, huyu gentleman, huyu muhuni tu. So sitaki kusema mwaka huu nitatoa nyimbo kadhaa, mwaka huu nitatoa video kadhaa, lakini kama hayati Samuel Sitta ni standards tu. Umeshamzoea Stereo katika standard gani? Proper accent, proper English, both proper English and Swahili accent, ndicho kitu hicho tutaendelea kupata. Na kikubwa sana, mnajua kazi yangu ya jana haifanani na ya leo. Ya leo inakuwa iko juu kuliko ile ya jana. So lakini mwisho wa siku time tells. Tunavaa saa zina mikanda miwili, kuna namba, kuna mishale mishale, muda huo unazungumza sometimes. Kikubwa sana ni upendo. Tufanyeni kazi jamani. Kuna kazi nyingi sana za kufanya. Mara nyingine tunalaumu vitu vingi, tunalaumu watu, tunalaumu serikali, tunafanya nini, lakini kila mtu ana akili na nguvu. Tufanye kazi, tujitume, tuone tufanye nini, tujikwamue, tutoke hapa tulipo, tuende mbele. Tusipende kuishi maisha ambayo sio ya kwetu. Kuwa wewe, ishi wewe. Wewe kama ni mtu smart, kuwa smart.
Nini maoni yako, lakini pia hiyo kauli ni kweli au sio kweli?
Juma, kuna nukuu sehemu yoyote mimi nimewahi kujiita nani msemaji wa wasanii?
Uliwahi kuongea kwa niaba ya Stereo pamoja na Stamina?
Hapana, sijawahi kuongea kwa niaba ya wasanii.
Kwa hiyo wewe sio msemaji wa wasanii,
Mimi ni msemaji wa wasanii wa kundi la Weusi.
lakini sio msemaji wa wasanii wa Tanzania.
Wasanii wa Tanzania wana vyama mbalimbali. Kama unaongelea wasanii wa kizazi kipya, nafikiri msemaji ni Baghdad, labda umtafute Baghdad.
Okay, lakini pia moja kati ya wasanii wa hip hop Stereo yeye amekupa tuzo hiyo kwamba una elimu ya kutosha ya kuwa msemaji wa wasanii. Wewe pia hilo unalizungumziaje endapo wasanii wakiamua kukuteua na kuwa msemaji wao?
Hamna shida, mimi nimeshafanya kazi nyingi kwa niaba ya wasanii. Nishakuwa kwenye kamati, nishaenda kufuatilia mambo ya mirabaa kwa waziri, lakini hiyo yote ilikuwa ni kutokana na ule mkutano tulifanya na wasanii theater pale, lakini hiyo kamati tulishaivunja. Kwa hiyo kama ni kazi za wasanii nishafanya nyingi.
Okay, lakini tamko lako rasmi ni kwamba ikitokea wakikuchagua wewe kuwa msemaji uko tayari, lakini kwa sasa wewe si msemaji wa wasanii.
Itategemea na muda na nitakuwa kipindi hicho niko na mambo gani. Unajua kukubali au kukataa inategemea na wewe mwenyewe uko katika una mambo gani, utaweza kuchukua majukumu au utaweza kulingana na ratiba zako. Lakini mimi sio msemaji wa wasanii wala sijawahi kuwa msemaji.
Shukrani sana Nikki.
Hai, thanks.
Hello beautiful, please usiniumize kichwani, niko timamu so cheese, naomba unisikize. Nataka kuwa Jimmy, nataka kuwa mimi, sintokuzingua, sintopindua, mchumba niamini, naomba nafasi nikupatie kilo nachohitaji na kupenda kweli.
Yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV na story nyingine ambayo tuko nao siku hii hapa leo bwana, inamhusu yule director maarufu sana wa video nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Tony Blaze bwana. Huyu mtu ameshafanya baadhi ya ngoma kama ngoma ya Kumekucha ambayo ameifanya Young Killer pamoja na Mr Blue. Lakini leo tuko naye kwenye ENewz na ameenda kumsifia sana Young Killer. Amesema kwamba Young Killer sio msumbufu. So, mimi nataka nikuulize Tony, kwa hiyo wasanii wengine wote ambao waga unafanya nao video ni wasumbufu au unamaanisha nini? Leo tuko na Tony, msikilize huyo hapo.
Mimi kama mimi nimefanya kazi na wasanii wakubwa. Nimefanya kazi na Madee, nimefanya kazi na Yamoto Band, nimefanya kazi na Madada Sita, nimefanya kazi na nani huyu juzi, Matonya. Kwa hiyo ya Mr Blue, Baraka.
Kwa hiyo ni huwezi kumzuia mtu kusafiri, lakini wana appreciate pia kila kitu kinafanyika huku nyumbani. Na ndio wakati mwingine mtu anakuamini, anaona hamna haja ya kwenda kule, labda budget imepungua kidogo, akaamua bana Tony bana nisaidie hiki hapa tufanye kazi kieleweke, basi anakuwekea imani na kazi inafanyika vizuri.
Usiofurahia kufanya nayo kazi na utaki kabisa, majipu.
Hamna. Kama Young Killer asumbui, yani usumbufu wake ni wa kutaka kazi iwe nzuri, ushanipata?
Anasumbua sana.
Kwa hiyo kama mnatofautiana kidogo, anaweza akakusumbua kidogo, lakini ni kwa kutaka kazi iwe nzuri, ushanipata? Yeye Matonya, Mr Blue ni watu ambao wanaweza penda tena kufanya nao kazi. Yeah.
Ya kila kazi gani umefanya naye?
Young Killer nimefanya naye Young Killer featuring Juma Nature, Kambi Popote, Kambi Popote, na Young Killer featuring Mr Blue, Kumekucha. Yeah.
Pengine analipa mpunga mzuri kidogo.
Hey, of course, yani wanafanya vizuri, yani wananipa hela nzuri, tunafanya kazi kwa budget nzuri, basi kazi zinaenda zinatoka nzuri.
Msanii gani ambaye ameshakulipa hela nzuri toka umeanza kazi zako za production? Anathamini kazi yake, anathamini kazi yako.
Anayethamini kazi yake. Let's say Young Killer na Matonya. Wale wanathamini kazi yao.
Na pengine unawatazamia kwa jicho gani?
Jicho zuri sana.
Kwamba wanaenda kule, sio?
Yeah, wanaenda kule, wanaenda kuzuri.
Wanafahamu wanachokifanya, sio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuhusu kufunikwa si wazi, kuhusu Janjaro na Young Dimi ndo mkubwa wa kazi. Tumwasifu kukimbia madogo amepapita kwao, leo imefikia mwisho, nimechoshwa kelele zao. Kwa uwezo nishawashinda, shikeni visu mnikate. Ukweli kama huu machizi tunausemaga wachache, kizidisha mikogo hapa ndo pahala pake. Madogo kuleni mogo ili muone utamu wake.
Aha, sasa hivi bana ni time ya cheche na leo tuko na mwanadada Sharifa. Tumeenda mtaani kwake, tumezungumza na watu ambao wanakaa karibu naye kwamba huyu mwanadada huwaga anaishije akiwa mtaani kwake. So leo tuko naye kwenye che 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 che.
Jirani wetu wa karibu sana, tunaishi naye vizuri, eh? Ni mtu ambaye mcheshi, mkarimu, ana upendo na watu vizuri.
Kutokana na abiria wangu mkubwa ananiungisha mimi kama mimi, namfagilia, nampa big up sana.
Nampenda sana, hana tatizo na mtu, ni mtu mzuri tu.
Anapenda kushare vitu ambavyo vinatokea mtaani, labda kuna vitu vile vinavyotokea mtaani, kwa hiyo anakuwa yuko right kutoka nje na kushare navyo.
Kwanza hanaga zile tabia za majivuno, kulingalinga hana. Ni mtu ambaye anapenda kila mtu. Popote pale unapomwona anapita ni mtu mzuri, haonyeshi tabia ambazo ni tofauti. Kusema ukweli, Sheila ni mtu ambaye wa tofauti sana.
Mimi namwambia tu akaze buti katika kazi yake.
Kwa umaarufu wake aliokuwa nao. Yaani naomba azidi ajitahidi kuelimisha mabinti wengi wawe kama yeye.
Awasaidie wasichana wenzake, hata wavulana wawe kama yeye.
Naomba abadilishe mavazi, avae mavazi yale ya kiheshima, yani mavazi ambayo yanaendana na vitu anavyofanya.
Alright, Idaga Makeke, naamini kwamba utakuwa umeenjoy zile stories zote ambazo leo nimekupatia ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia sana sana kwa Coca-Cola, si kama tiki wala si shikiki, nikiwa tu na ile chupa yangu ya Coca-Cola bwana, unaipata kwa bei rahisi kabisa, alafu ukinywa yani unaanza kusisimka nini, unajifeel fresh, alafu maisha yanaendelea. Au pia sana sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama unavyoona nywele zangu, makeup yangu, kucha zangu, kila kitu kimepaka perfect kabisa. Asante sana kwa I'm ready kwa ajili ya Valentine leo usiku. Mimi niko single lakini. Bana, picha zako za Hello 5 pamoja na video hakikisha unazituma na unaweka mkono wako hivi au bana, mimi naitwa Suzy Design, kama nimemaliza. Happy Valentine Day. Bye bye. Tomorrow, take care of yourself. Play safe. Bye bye. Huyu hapa ameanza Kwa kusema Team 5 EastAfricaTV pande za Madale. Napenda kumsalimia Madam Bulanya pande za Pugu, ametusaidia sana mpaka tumefaulu. Shout sana kwake. Huyu hapa anaitwa Vivian Daniel Lupembe from Iringa, anasema anamsalimia mamake Devota Kimbe na baba yake wote waliopo Iringa. Huyu hapa anaitwa Veronica Justin, anasema kama ana miaka 3, yuko Kijitonyama ndio nyumbani kwao, anawapenda wote, anasema hello 5, afu kamaliza kwa kusema mwa. Kumbuka kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha umeweka mkono wako juu ukiwa unamaanisha hello 5. Design kama nimemaliza, mimi naitwa Suzy, bye bye.